Mungu wetu, na sisi tu watoto wako, hatuna baba mwingine zaidi yako. Wewe ndiye Mungu unayetunza maisha yetu. Sante kwa sababu unaweza, e Bwana. Njoo tufundishe tena masaa haya. Tuko tayari Bwana kusikia mafundisho kutoka kwako. Roho Mtakatifu aliye mwalimu aendelee kusema nasi. Tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Naomba tukae. Amen. Amen. Tukae. Unajua kuwepo hapa sio kitu cha kawaida. Ni Mungu ameruhusu uwepo. Kwa maana hiyo ninaamini umeruka vikwazo vingi ambavyo vilitaka jioni usifike hapa. Hebu kama huna wivu mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Yes, yani kabisa, maana kuwepo hapa amepambana kweli mpaka leo yuko hapa. Mpaka amefika hapa ni Mungu. Wengine hata yeye mwenyewe haamini kama yuko hapa. Hata mkao aliokaa, mkao wa kuondoka. Yaani anajiona kama vile kakosea njia. Lakini tulia, sikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza asubuhi. Somo ambalo natamani ikiwezekana lifike Tanzania nzima. Yaani ni vile uwezo sina, lakini ningekuwa na uwezo ningekusanya Watanzania wote wakae kwenye darasa. Kwa sababu kama nilivyokuambia asubuhi, moja ya vitu ambavyo vinatusumbua duniani ni jinsi ya kuishi na watu. Kuishi na watu ni kazi. Siku zote nilikuwa nasikia usemi watu wanaongea mitaani huko. Wanasema kuishi na watu ni kazi, kuishi na watu ni kazi. Lakini walikuwa wafafanui. Sasa safari hii nimeona nije nikufafanulie kibarua ulichonacho cha kuishi na watu. Amen. Mwangalie jirani yako, si unaiona hata sura yake ilivyokaa? Sura ya mwanadamu imekaa mkao wa swali, inatafuta majibu. Ndio maana ukimkazia mtu macho namna hii, kinachofuata ni swali, nini? Kwa sababu sura yako imekaa mkao wa nini? Wa swali. Kwa hiyo asubuhi nimesema, na sehemu nyingi nilikofundisha nimesema, kibarua kigumu ulichonacho hapa duniani ni cha kuishi na huyu kiumbe anaitwa mwanadamu. Kiumbe hatari. Kiumbe ambaye tumesema asubuhi hata Mungu mwenyewe aliyemuumba anajuta naye. Si tumesoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa ngapi? Wa 6, mstari wa ngapi? Wa 6. Anasemaje? Bwana Mungu akagaili. Kwa nini alimfanya mwanadamu duniani? Alafu Biblia inasema akahuzunika moyo. Sasa huyo ni Mungu anajuta kukiumba kiumbe hiki kinaitwa mwanadamu. Asubuhi nimekwambia kina mapungufu madhaifu makubwa manne. Mwambie jirani yako, nataka kuyajua mambo yako. Yaani ana mapungufu makubwa mangapi? Manne. Na ukiona anabisha, mwambie umeongeza la 5 la ubishi. Mimi nimekuhurumia tu manne. Sasa ukiendelea kubisha kwamba mimi simo, umeongeza la ngapi? La 5. Wakati nazungumza asubuhi, wengi walikaa standby ili waweze kuyaandika hayo. Nikakwambia tutakwambia baadaye. Na kweli mmenisurprise kwa sababu wengi mmerudi. Mliokuwepo asubuhi mmerudi. Na kuna watu Kuna watu wanasema huyu jirani amerudi kwa sababu leo Jumapili, tuone kesho Jumatatu. Sasa ukitaka kumsuta uje na kesho, ajue kabisa uko serious, umeamua wiki hii kulitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kuishi na huyu kiumbe ni mtihani. Yaani mimi nataka nikwambie, ukifika mbinguni kibarua utakachokuwa umekifaulu ni cha kuishi na huyo kiumbe. Wakati mwingi macho yetu yanamwelekea shetani, shetani. Shetani ni nani sasa? Kwa taarifa yako, kibarua ulichonacho ni cha kuishi na huyo jirani yako hapo. Ukifaulu kuishi na huyo, mambo yakakaa sawa, wewe ni genius. Kwa sababu kama nilivyosema, hiki kiumbe kina mapungufu mangapi? Manne. Sasa kuyaweza hayo pana kazi. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania, huyu aliyeficha jina lake, ukisoma ule mlango wa 12 mstari ambao watu wengi sana wanaupenda, 14 na 15. Waebrania 12 mstari wa 14 na 15. Hebu angalia tu kabisa mwandishi mwenyewe alivyo na mashaka na kiumbe hiki. Anasema tafuteni kwa bidii. Yaani key ya mstari huo ni hilo neno bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio tafuta kuwa na amani na watu wote. Ameona ni ngumu, kwa kaweka pale bidii. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amesema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Halafu kwa nini tutafute kwa bidii? Mstari wa 15 anafafanua. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakati wa unajisi kwa hili. Hasa mwandishi kwa nini anatuasa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote? Ukiona mahali popote pana neno bidii, ujue pana shughuli. Mtu akikwambia soma kwa bidii, ujue mbele yako kuna mitihani migumu. Akikwambia mtu fanya hiki kwa bidii, hapa panahitaji bidii, maana yake ufanye zaidi ya uwezo wako. Sasa nasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini bidii? Kwa sababu unatafuta kuwa na amani na kiumbe pasua kichwa ambacho nimekuambia kina mapungufu manne. La kwanza, leo nikutajia hayo, ikiwezekana kesho ndo tuanze kutambaa na somo. Utakuwa ndo tayari umeanza kumuelewa mwanadamu. Yaani nasema haya ili uanze kumuelewa huyo mwanadamu unayeishi naye, unayekaa naye, unayesoma naye, unayefanya kazi naye, umfahamu, asikupasue kichwa. Unajua jambo lolote ukilijua kisaikolojia halikusumbui. Siku zote natoa mfano huu. Wangapi mnaendesha magari? Hata kama la kuazima, madam una uwezo wa kuendesha. Okay. Kabla hujaondoka na gari nyumbani, cha kwanza kuwaza kukutana nacho barabarani ni nini? Traffic. Si ndio? Tochi. Na kabla hujakutana na traffic, unaanza kujibu maswali yake kabla hajakuuliza. Unasema tu nikikutana atauliza fire extinguisher, leseni, sijui vitu gani, unampangia we. Kila kitu kinakuwa kimefanyaje? Kimekaa sawa. Unayajibu maswali kabla hujakutana naye. Na saa nyingine unaona leo ni kama kuna mvua mvua, kuna uwezekano kiatu chake kikakanyaga maji, kitahitaji kufutwa futwa, kwa unaweka ya kuplashia mapema, husumbuki.
Sikia tu hao hao, nilijua kwenye mti hapa hawakosi hao. Kwa akikuweka mkono, haya, nilishaanza kufunga breki mapema, nilijua tu. Kwa akikwambia pembeni, yani kabla hata hajakuuliza swali, umejibu maswali yako. Kwa nini hakusumbui? Ulijiandaa kisaikolojia. Kwa na mimi, kwa sababu yawezekana uliletwa duniani bila kujiandaa, ukakutana na kiumbe huyu anaitwa mwanadamu, anakusumbua. Ndio maana mimi nimeona sasa turudi tukuandae kisaikolojia, ujue jinsi ya kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Mwangalie tena usoni, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe aliyemuumba anapata tabu. Sasa wewe utakosaje? Yaani Mungu aliyemuumba amemwandalia na jehanamu, ili ujue hiki kiumbe na bado kinahubiriwa habari za moto hakisikii. Sasa wewe hapo nyumbani kwenu unakaa nacho, huna moto, huna jehanamu, huna nini, unafikiri kitakusikia kweli, kitakuheshimu? Kwa hiyo hiki kiumbe ni shida. Alafu miongoni, asubuhi nimesema miongoni mwa hivi ambavyo ni pasua kichwa, kingine ndio mumeo, kingine ndio mkeo, kingine ndio mtoto wako, kingine ndio mchungaji wako, kingine ndio mzee wako wa kanisa, kingine ndio mama na kwaya. Utaisoma namba. Sasa mapungufu manne ambayo uyajue kwamba yamo kwenye kiumbe kinaitwa mwanadamu. La kwanza, huyu kiumbe anaamini kabisa kwamba yeye hakosei. Hata akikosea amekoseshwa. Anamtafuta aliyesababisha, sio yeye. Wewe angalia, mtu mahali popote atakapokosea mpaka amekubali kusema nimekosa, umemweka kwenye kona, hana kwa kwenda. Umemletea ushahidi, umemletea vielelezo, ndio utasikia hata toba yake huwa hainyoki, utasikia basi yaishi. Sasa unajiuliza yanaishaje? Huyu ndio kiumbe, yaani hawezi kutubu. Mwanadamu hana toba iliyonyoka, hana toba yake ni, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3, kitabu kile cha Mwanzo ndo mfahamu huyo kiumbe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa ngapi? Wa 3. Wale mnaoandika unaweza kuandika toka mstari wa 8 mpaka ule wa 19. Sasa siwezi kukusomea kwa sababu sijaambiwa nafundisha darasa la watoto wa Sunday. Nafundisha watu wa juu wazima wanaojua kusoma na kuandika. Sasa wewe ukitaka kila kitu tukufanyie ndio matatizo mojawapo ya viumbe. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo mlango ule wa 3 ukaanzia 8 kushuka mpaka 16, pale katikati kwenye ule mstari ule wa 9 pana swali, na ule wa 10 Mungu anamuuliza Adamu, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiyale? Tena hajasema mumekula nyie, amesema wewe. Swali limenyoka fupi, halihitaji maelezo. Yeye anatakiwa kusema ndio au hapana. Anaulizwa umekula? Sikiliza majibu anayojibu. Anasema uliyenipa nikae naye. Swali la Mungu halimuulizi aliyekusababishia ni nani. Swali la Mungu linamuuliza ni wewe, yani wewe umekula? Hasemi ndio, anasema uliyenipa huyu ndio kanisababishia mimi nimekula nini. Anamuuliza nyoka, naye anasema kuna viumbe vingine sio uliumba saa ngapi? Nyoka. Huyo ndio mwanadamu ambaye hata akiliona kosa liko mbele yake hawezi kulifesi. Hawezi kusema hili kosa ni la kwangu. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu.
Maana kwenye kinywa cha mwanadamu neno nisamehe, sijajiona, nimekosa, na tubu. Gumu sana. Nilikuwa nazungumza siku moja na wachungaji. Wewe angalia hata mabinti wakitaka kurudi kundini. Uliwahi kuona binti ananyosha ruku? Utasikia mchungaji, nataka kurudi kundini. Kwani nimezaa. Umefanyaje? Nimezaa. Sasa kuzaa ni dhambi? Kwa tukununulie mababy shower? Tukusaidie michango? Umezaa? Sasa imeandikwa wapi wanawake wasizae? Kuzaa shida. Nikurudishe kwa kifungu kipi? Kwamba nisome kifungu gani kinachosema nimekataza wasizae, huyo amezaa. Kitabu cha Mwanzo kinasema nendeni mkazae na kuongezeka. Kwa hiyo asante kwa kutii neno. Sasa kosa liko wapi? Sijazaa kwa utaratibu. Umefanya operation au umefanya? Kwa yaani utueleze kwa nini hutaki kunyosha lugha? Yaani hapo anamtafuta wa kumsingizia. Kwamba wa kumsingizia ni mtoto. Lakini ukweli mtoto hana kosa. Malaika wa Bwana alipangwa alete duniani. Hata kama umemuaisha wewe kwa njia zako, mtoto hana shida. Nyosha maelezo, mwambie mchungaji, nimekuja narudi kundini, nilizini. Hiyo ndio dhambi iliyokuangusha, sio mtoto. Mtoto ni matokeo ya dhambi ya uzinzi.